إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه وصية الأولين والآخرين. يقول حق تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika baadhi ya mambo ambayo aliyokataza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mambo mengi, lakini leo tutazungumzia mambo yanayofungamana na ushirikina. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa liman sa'ala an shifa akaweka mlango fasl ashirk fi al-aqwali wal af'al, ushirikina katika maneno na vitendo. Kisha akasema rahimahullah, waqad la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika amelani Mtume sallallahu alayhi wasallam man ittakhadha qubur al-anbiya'i was-salihin, wale ambao wenye kufanya makaburi ya mawali, makaburi ya watu wema na makaburi ya mitume masajida, kuyafanya ni sehemu za kuswalia. Yusalli lillahi fiha, akawa anasali kwa ajili ya Allah katika sehemu kama hizo. Fakaifa biman ittakhadha alqubur awthana, vipi atayafanya makaburi kuwa ni mizimu ya kuabudiwa? Yaabuduha min dunillah, atakayoabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema rahimahullah, fa fi sahihaini anhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah awalani mayahudi na manasara, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wamefanya makaburi ya mitume yao kuwa ni sehemu ya kusalia. Hadithi amepokea Aisha radhiallahu ta'ala anha. Tupata faida ya kuwa haifai misikiti kuwekwa mbele yake makaburi, na hii ni katika kitendo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekilani. Wa fi sahihi anhu radhiyallahu ta'ala anhu, na vile vile katika sahihi qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna shirari nas, hakika watu waovu, inna shirari nas, hakika watu waovu, man tudrikuhum saa, kiwapate kiyama, wahum ahya, hali ya kuwa wao wana uhai. Walladhina yattaqiduna alqubura masajida, na wale wenye kufanya makaburi kuwa ni sehemu za misikiti na kuswalia. Hapa Mtume alayhi salatu wasalam anaweka wazi katika hadithi kama hii kuwa viumbe waovu ni wale ambao kiyama kitawapata hali ya kuwa na uhai. Yani kiyama kikitokea hali ya kuwa wana uhai, hao ni katika viumbe waovu. Vile vile wale ambao wenye kufanya makaburi kuyafanya ni misikiti, na hii inaingia ile misikiti ambayo mbele yake imewekwa makaburi. Wa fi sahihi aidan sallallahu alayhi wasallam Mtume alayhi salatu wassalam asema, inna man kana qablakum, hakika si linginelo waliokuwa kabla yenu nyinyi, kanu yattakhiduna alqubura masajida, walikuwa wakiyafanya makaburi kuwa misikiti. Ala tanabai fala tattakhidhu alqubur masajid wa inni anhaakum an dhalik. Mtume alayhi salatu wasalam asema, ala tanabahi fala tattakhidhu alqubur masajid, fala tattakhidhu alqubur masajid fa inni anhaakum an dhalik, msiyafanye makaburi kuwa misikiti, mimi nawakataza na jambo kama hilo. Lakini masikitiko makubwa, Waislamu wengi sana wanajenga misikiti katika sehemu za makaburi, na hili ni jambo ambalo halifai. Bali mtu akiswali katika sehemu kama ile na akawa anayakini kuna kaburi, swala yake ni batil, swala yake haikubaliwi, hata akiswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam amekataza, la tusallu ila alqubur wala tajlisu alaiha, watu wasiswali kuelekea makaburi wala watu haifai kuyakalia makaburi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ishtadda ghadabullah ala qaumin ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, hakika ghadhabu ya Allah, Allah amewakasirikia wale ambao wamefanya makaburi ya mitume yao kuwa ndio sehemu ya kufanya ibada. Jambo hili ni jambo la hatari, jambo hili ni jambo la hatari, na tunajua katika muktadha Muhammad Rasulullah wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kuwa mbali na yote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kayakataza na kayakemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza jambo ni wajibu kwetu sisi kuliacha, kama alivyosema yule, ma jaa min alquran qabilna wa ma jaa min as-sunnati lam nardud. Wallahu almusta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, inna man kana qablakum, hakika waliokuwa kabla yenu nyinyi, kana idha mata fihim ar-rajulu salih, wakati atakapokufa mtu mwema, banau ala qabrihi masjida, walikuwa wakimjengea msikiti. Sehemu ile watakaomzika, basi hapo ndio wenye kujenga msikiti. Wasawaru fihi tilka suwar, wasawaru fihi tilka suwar, wakawa ni wenye kutengeneza picha ya yule aliyekufa. Ulaika shirarul khalqi inda Allah yawm alqiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hawa ni viumbe waovu mbele ya Allah siku ya Kiyama. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim. Yaqul Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala sema, fahadha halu man sajada lillahi fi masjid ala qabri, hii ni hali yule ambaye mwenye kusali kwa ajili ya Allah katika msikiti mbele yake kuna kaburi. Fakaifa halu man sajada lilqabri nafsihi, vipi mtu ataswalia kaburi nafsi yake? Hapa pana masala mawili. Swala la kwanza, tukitoa mfano mathalan msikiti huu mbele kuwe na kaburi, hilo ndio lilokatazwa. Lakini vipi mtu ambaye atakuwa amekwenda katika kaburi akaliswalia, akaswali swala ya faradhi, uovu wake unakuwa ni mkubwa sana. Ndugu zangu katika imani, ni lazima Waislamu wasome, na watu kutosoma ndiyo wataingia mahali pabaya. Matatizo ya misikiti, kuweka makaburi, sababu yake ni ujinga, sababu yake ni ujinga umeenea. Sababu iliyopelekea Waislamu Kuelekea kule ni adabul ilm, wakawa hawana ilmu. Na jambo la kusoma ni jambo muhimu sana. Hasa hasa skuli zimefungwa, ni wajibu kwa watu wasome, hasa hasa ilmu ya kisheria. Allah subhanahu wa ta'ala hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aombe ziada ya mali, aombe ziada cheo, alimwambia aombe ziada ya ilmu. Wa qur rabbi zidni ilma. Bali Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akitoa salamu katika kila sala alfajiri akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala mambo matatu: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Wal ilmu wasilatun ila kulli fadila kama anna al-jahla wasilatun ila kulli radhila. Rabi bin Suleiman asema al-ilmu wasilatun ila kulli fadila, elimu ni nyenzo katika kila jambo zuri, katika kila jambo bora. Waljahl, na ujinga, wasilatun ila kulli radhila, na ujinga ni barabara, ni nyenzo katika kila jambo baya. Sasa ni lazima kwa Uislamu wasome ilmu yao, ni jambo la lazima kusoma ilmu. Ikiwa Muislamu hana ilmu ataingia mahali pabaya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza vile vile, talabul ilm fariidatun ala kulli muslimin, kutafuta ilmu ni faradhi juu ya kila Muislamu. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala sema al-ilmu hayatun wa nur wal jahl mautun wa dhulma. Elimu ni uhai, elimu ni nuru. Ujinga ni kiza na ujinga ni kifo. Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala yakul al-ilmu bimanzilati al-islam wal-jahlu bimanzilati al-kufri wal-iyad billah. Elimu iko katika daraja ya Uislamu na ujinga iko katika daraja ya ukafiri wal-iyad billah. Na Allah akikutakia kheri basi kufahamisha dini. Mtume alayhi salatu wasallam asema ma yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, Allah akimtakia mja wake kheri humfahamisha dini. Al-Hafiz rahimahullahu ta'ala yaqulu wal mafhumu al-mukhalafa, na kinyume chake Allah asipokutakia kheri anakufanya unakuwa mbumbumbu, mzungu wa reli, kichwa mchunga. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la.